Sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nafikiri leo dunia nzima wanasema kwamba leo ni Valentine Days. Msemo wa mataifa wanasema, unamjua mtu anayepoteza muda kwa ajili yako? Unamfahamu mtu ambaye anakaa akitakia maisha yako mema kwa ajili yako? Je, sisi kama kanisa, unafahamu mtu ambaye anatoa muda wako kwa ajili ya maisha yako? Nimeingia katikati ya ibada, nikawa nimekaa kwenye kiti, mara ghafla nasikia sauti inanisemesha, hivi leo ni Valentine Day. Je, unayempenda kuliko wote ni nani? Mara ghafla nikasikia sauti inaniambia, je, si mchungaji anayepoteza muda wake kwa ajili ya kukuombea? Kwa heshima na taadhima, ninamuomba mchungaji na mama mchungaji, naomba mweke vitu. Leo ni siku ya kuonyesha upendo. Valentine Day, hebu muonyeshe mchungaji wako unampenda kiasi gani. Nasikia ndani yangu kwamba kama si mchungaji leo hii, mimi nisingekuwa hai. Nataka niwaambie kitu ambacho ni cha ukweli nilichokutana nacho. Ndio maana Mungu nilipokuwa nimekaa kwenye kiti akawa ananisemesha. Jana jioni nikawa ninatoka kazini naelekea kwenda nyumbani. Mara karibu na nyumbani niliwasha simu yangu tochi, nikawa ninatembea taratibu kuelekea nyumbani kwangu. Mara nikaona, mbona kushoto kwangu kwenye mguu kuna kitu, shida nini? Kutazama kumulika na tochi, ni nyoka yuko mguuni kwangu. Mara nikamuuliza Mungu, inakuwaje mimi natembea alafu nyoka yuko mguuni kwangu? Mara ghafla nikasikia, hakika Mungu uliye naye ni Mungu. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani ninavyosikia na kutamani kwamba mchungaji na mama mchungaji, kama si maombi yao, kwamba mimi nisingekuwa hai. Nataka niwape ushuhuda mwingine. Leo nimetoka nyumbani asubuhi na kuja kanisani. Mara ghafla nimefika juu ya shule ya imani, kakuta watu wanapiga kelele kwenye kanisa la Kamawea. Nikauliza, kuna shida gani? Mbona kuna hali ambayo si nzuri? Kamwambia Mungu, kuna nini? Mara ghafla nimesogea mbele kidogo, gari limemgonga mtoto mwenye umri wa miaka 10 na amekwisha kupoteza maisha, amelala barabarani. Mara ghafla kutazama, dereva anayeendesha gari ndo anayepigwa karibia anaaga dunia. Nikamuuliza Mungu, mbona mimi niko hai, nimekupa nini? Lakini sauti inanijia kwenye kiti, je, unajua anayepoteza maisha muda wake kwa ajili ya kukuombea ni mchungaji leo? Ninaomba mchungaji asogee mbele. Leo ni siku ya kumwambia mchungaji, leo ni Valentine Days. Ninampenda kutoka katika kilindi cha moyo wangu. Lakini kama unasikia ndani yako kwamba hausikii ndani yako kwamba kumbariki, hausikii ndani yako kumtakia mema, hebu tulia. Kile mimi ninasikia ndani yangu kumbariki sana mchungaji wangu, nikitambua kwamba hakika kweli leo ni Valentine Day. Ninaomba tufanye kitu kwa kumaanisha kama Mungu, ikiwa siku ya leo basi ni jambo lililojitokeza na ulikuwa hujajiandaa, ninaomba andaa bahasha yako. Jumapili unakuja na Valentine Days. Mpe mchungaji wako upendo wa dhati.
Lakini leo ninaomba hata mmoja asibaki kwenye